Je, unamfahamu mwigizaji wa kike aliyebakwa kiukweli wakati anashuti filamu huku tukio zima likiwa linarekodiwa na kisha kuwekwa kwenye filamu hiyo? Anaitwa Maria Schneider, ni mwigizaji wa kike kutoka nchini Ufaransa. Alivuma sana miaka ya 1970 na miaka 1980. Umaarufu wake ulitokana na kuigiza kwake kwenye filamu ya kimapenzi inayokwenda kwa jina la Last Tango in Paris. Japo kwa upande wake yeye, umaarufu huo uliotokana na hiyo filamu ulikuwa ni umaarufu wenye machungu sana ndani yake, kiasi kwamba kumpelekea kujikuta anakuwa teja wa madawa kulevya na kujaribu kutaka kujiua mara kadhaa. Maria Schneider, kama ilivyo kwa wadada wengi wenye umri wa ujana, wanakuwa wanapambana sana kutimiza ndoto zao. Sasa Maria alikuwa na ndoto ya kuwa star kwenye masuala ya movies. So akaenda Paris akitokea kwenye mji mdogo kwa lengo la kutimiza ndoto yake. Bahati nzuri alipofika tu Paris alipata nafasi ya kuigiza kwenye filamu ya Last Tango in Paris, huku director wa filamu hiyo akiwa ni moja ya madirekta wakubwa wa filamu wa wakati huo, na pia muhusika mkuu wa filamu hiyo akiwa pia ni moja ya actors wenye majina makubwa wakati huo wa miaka ya 1970. So ikawa ni obvious kwamba filamu ile lazima itampa Maria nafasi nzuri ya umaarufu na mafanikio katika ulimwengu wa filamu duniani. Ila sasa mambo yakawa kinyume. Kwa ambao hawajabahatika kuiona filamu hii, ngoja niwaeleze kidogo. Hii filamu ya Last Tango in Paris imetoka mwaka 1972, kitambo kidogo. Ila story ya hii movie ni nzuri, tena especially kwa wale watu wanaopenda filamu zenye mambo yetu ya kikubwa, basi hii filamu inawahusu sana. Okay, story yake ni kwamba kuna mwanaume kutoka Marekani aliyefiwa na mke wake, anaamua kwenda Paris, Ufaransa kwa ajili ya kupunguza mawazo. Akiwa pale Ufaransa, anaamua kupanga kwenye apartment fulani hivi ambayo ndio anakutana na binti mrembo wa miaka 19 ambaye ndiyo Maria. So wanaanza mahusiano ya kimapenzi basically kwenye upande wa seksi tu, huku wakiwa wamekubaliana kutofahamiana hata kwa majina. So mahusiano hayo yanaenda kwa muda, na kuna muda yule mwanaume anambaka yule binti. Mambo mengi yanatokea, ila nifupishe tu story kwamba mwisho wa siku yule binti anamuua yule mwanaume. Sasa inaelezwa kwamba Maria wakati anafanyiwa usaili hakuelezwa kama kutakuwa na scene ya kubakwa katika kushuti kwake. So alishoot scenes zingine zote, ikabaki hiyo ya kubakwa. Director pamoja na yule muhusika mkuu wa kiume wakiwa wameshamaliza kushoot hizo scene zingine, wakaamua kumueleza Maria kuhusu hiyo scene ya kubakwa, ila Maria akagoma. Jamaa wakatumia nguvu kubwa kumshawishi akubali kufanya hiyo scene, huku akimwambia it's just a movie, wala asio na wasiwasi. Mwisho wa siku Maria akakubali, ila akijua ni ile kubakwa ya kimaigizo tu. Sasa wakiwa wanashoot hiyo scene, unaambiwa crew members wengine walitolewa kwenye chumba, akabaki director, yule actor wa kiume na crew members kama wawili hivi. Scene hiyo ilikuwa inamuonyesha Maria anamtupia yule mwanaume cocoa butter, na baadaye ndio yule mwanaume ambake. Sasa inaelezwa baada tu ya kumtupia cocoa butter, director na yule muigizaji wa kiume wakapeana ishara kwamba sasa inatakiwa lile tukio lifanyike. Unaambiwa jamaa alimkandamiza chini Maria, huku uso wake ukiwa unaangalia chini na yeye jamaa akiwa juu yake kwa nyuma, akimbana mikono na kumvua jinzi yake na kumtanua nyuma, huku akitumia ile cocoa butter kama kilainishi. Wakati tukio hilo lote linatokea, unaambiwa Maria alikuwa analia kiukweli, huku akijaribu kujinasua, ila ikawa ngumu, na director aliendelea kushuti tukio lote lile mpaka jamaa alipomaliza. Maria aliumizwa sana na kitendo kile, na ukizingatia alikuwa na umri mdogo kipindi hicho, na waliomfanyia lile tukio ni watu maarufu na wenye pesa pia. So akashindwa kabisa kitu cha kufanya, akabaki anaumia moyoni tu. Na movie ilipotoka watu wakawa na mixed feelings. Wengine walipenda ile scene, lakini wengine walichukizwa na ile scene. Producers pia wakamcategorize Maria kama actress anayefaa kupewa uhusika wa kufanyiwa vitendo vile, kwani waliona aliuvaa uhusika vizuri zaidi. Lakini hata hivyo, Maria alikuwa anakataa deals anazopewa kuigiza kwenye filamu zingine, kwani aliamini industry nzima imejaa uchafu wa namna hiyo. Kitu kingine kilichomuumiza zaidi ni kwamba jamii ilikuwa inamuona yeye ni kama msichana fulani hivi malaya malaya, na yule actor wa kiume na director wakazidi kupewa heshima kubwa zaidi kwenye jamii. Jambo lile lilimfanya Maria awe anatumia madawa ya kulevya na kuwachukia sana wanaume, kwani inaelezwa kuna kipindi alianza mahusiano na mwanamke mwenzie kwa muda mrefu tu. Baada ya kuwa mtu mzima, alijaribu kueleza sakata lile, lakini ni kama hakuna aliyemzingatia. Mwaka 2011 Maria alifariki dunia kwa ugonjwa wa kansa, huku mpaka anafariki hakuwahi kupata haki yake ya kuona wale wahusika wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Miaka ya hivi karibuni binamu yake alipublish memoir iliyoeleza maisha ya Maria na ule mkasa wake wa kubakwa akiwa anashuti. Ni kama vile Maria alimueleza in details Ule mkasa na kumwambia akifa basi atoe hiyo memoir. Director wa filamu hiyo Bwana Bernardo Bertolucci aliwahi kuhojiwa akasema ilibidi wafanye vile ili kupata uhalisia wenye ukweli ili kutimiza lengo la sanaa. Anasema hakutaka kumuona Maria akiact, ila alitaka amuone Maria akifeel, japo kitendo kile kilisababisha Maria amchukie maisha yake yote. Hata hivyo, miaka hivi karibuni actors wengi wa Hollywood wamelaani kitendo kile na wengine kuahidi kutoangalia tena hiyo filamu na kutosapoti kazi za director huyo ambaye alifariki mwaka 2018. Kwa upande wa yule actor wa kiume ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Marlon Brando, alifariki mwaka 2004 baada ya stori ya ubakaji aliyofanya kuwa published. Ile heshima aliyokuwa nayo imeshuka sana na sasa amekuwa kama mfano mbaya wa actors wanaotumia majina yao kufanya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake. Bila shaka angekuwepo huyu angefunguliwa kesi kama kina Bill Cosby, tena pengine ingekuwa zaidi hata ya hivyo, kwa sababu alibaka kabisa kwenye screen.